Mitume kama wanavyosema, kuna baadhi yao wamekutana na kuna baadhi yao hawajakutana. Kama hao waliowataja wamekutana, Musa, Shuaibu, sawa? Nabii Ibrahima, Luti alayhi salam, sawa? Vitu kama hivyo. Swali kwamba inapokuja gharaka wale mitume mengine inakuwaje? Mitume waliopita nyuma ilikuwa kila mtume apelekwa kwa watu wake maalum. Huwa natoa mfano siku nyingi hapa na leo natoa tena. Natoa mfano wa sisi hapa wabunge mfano, astaghfirullah, hatuwafanishi na mitume, wabunge na wawakilishi, kwamba huyu ni mbunge wa eneo fulani tu, nje ya pale hahusiki. Ukitoka hapo kuna jimbo jingine, kuna mwingine ndio wahusika, mbunge mwingine wa jimbo lile au mwakilishi wa jimbo lile. Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa wale waliokutana. Sasa ikija gharka yaja vipi? Inakuja kwa wale tu. Ikiwa ni kwa Shuaibu, adhabu inakuja kwa watu wa Shuaibu, na maana ni katika eneo lile. Huyu mwingine aliyoko yeye atakuwa yuko salama kama wake hawajafikia kuadhibiwa. Tuko pamoja? Ndiyo maana ilikuwa mitume wanapoadhibiwa watu wao, Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia hameni mji huo, nenda mji mwingine. Ndio kama hivi Allah tuepushe mbali, maana sitoe mfano wa jimbo letu, mtihani, au sio? Kuna jimbo huko limeasi, kwa mfano. Allah tayari anataka kulifanyaje? Kuliadhibu. Basi wanaambiwa wale waumini na yule kiongozi wao, hameni, nendeni Kinuni, au sio? Maana Kinuni kwa wakati ule kutakuwa kuna nini? Kuna salama. Ndivyo ilivyokuwa. Umenifahamu Hamisi? Hiyo ndio hali ilivyokuwa. Kwa hiyo anaangamizwa watu wa huku, wengine wanaendelea na maisha kama kawaida. Na wewe ikifika siku yao ubishi ukizidi, haya kinanuka, vijana wanasema. Wao na wale wanaambiwa nendeni pahala pengine, wanaondoka, kitu kinashuka. Ila nabii mmoja tu ndio hakuambiwa nenda pahala fulani, Nabii Nuhu alayhi salam. Kwa sababu yeye ile gharka ilikuwa ni ya dunia nzima. Kwa hiyo hakuna pahala pa kusema kwamba nenda pahala fulani. Ndio maana aliambiwa chonga jahazi ili wewe upate ureda wa kwenye maji tu. Lakini ingekuwa kuna eneo ambalo halipate gharka, ingeambiwa na yeye nenda pahala fulani. Wallahu a'lam.